Action for Change ni miongoni mwa taasisi zilizopata kibali toka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kati ya asasi 245 zilizopata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunashukuru sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kutupa hicho kibali. Lakini vile vile Action for Change ni asasi ambayo iko miongoni mwa asasi 95 zilizopata kibali au accreditation ya kuwa watazamaji wa uchaguzi huu wa mwaka 2020 ambao tutahitimisha kwa kupiga kura tarehe 28 mwezi wa Oktoba, ina maana wiki lijalo, na tutaendelea pia kuangalia mambo ya uhesabuji kura na majumuisho mpaka matokeo yatakapotangazwa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tuko miongoni mwa hao tuliopata vibali vyote viwili cha kutoa elimu ya mpiga kura pamoja na kuwa watazamaji kwa nchi nzima, Tanzania bara na Tanzania visiwani. Sasa tuko katika kipindi cha lala salama kwenye mambo ya kutoa elimu ya mpiga kura. Unajua tunatoa elimu ya mpiga kura mpaka tarehe 27. Lakini vile vile mambo ya kampeni yataendelea mpaka tarehe 27. Alafu sisi watazamaji tutaendelea na kazi mpaka hata baada ya siku ya kupiga kura, yani kuhesabu na kufanya majumuisho ya kura kwa kila ngazi mpaka ngazi ya taifa, yani ya uchaguzi wa rais. Kwa hiyo mchakato wa mwaka huu wa watu waliopata vibali vya kutazama uchaguzi umekuwa ni mzuri sana, lakini umekuwa kama mrefu kidogo, ila tunashukuru tumepita katika hizo hatua zote. Sasa tuko wiki la lala salama pia hata katika habari ya utazamaji. Kwa hiyo sasa kwa watazamaji ambao mnatoka mkoa wa Dar es Salaam, tumeona ni vizuri tuitane leo. Tuna watazamaji wako na mikoa ya nje ya Dar es Salaam, kwa sababu tumesema kwamba tumepata kibali cha kutazama nchi nzima, Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hali hiyo sio wote wapo Dar es Salaam, wengine wako mikoani. Kwa hiyo baada ya kupata hivyo vibali tumekwenda kwa hatua zote. Sasa sisi tulioko hapa Dar es Salaam, badala ya kusema tuite mtu mmoja mmoja, tumeona tuitane kwa pamoja ili tuje tupeane zana za kufanyia kazi katika hiki kipindi cha lala salama. Sasa katika zana za kufanyia kazi ambazo leo hii tutapeana ni vitambulisho ambavyo vimetolewa na Tume ya Taifa. Nyinyi wote mtapata vitambulisho, sio vimetengenezwa ofisini kwetu, vimetengenezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tumetoka kuvichukua kwao. Kila mmoja wenu aliyoko hapa tulipeleka majina tume kwa njia ya kielektroniki,
Electronic OMS system.
tulipeleka majina yenu, yamehakikiwa, yamewekwa vizuri na tume mpaka unapata kitambulisho kama hiki ambacho nimevaa mimi. Lakini vile vile pamoja na kutoa hiki kitambulisho, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa sisi watazamaji imetupatia hizi t-shirt. Hivi zimeandikwa na mgongoni
Andikwa mpiga kura.
Zeva. Kwa hiyo tunashukuru sana. Ndio kazi tumeona baada ya kuita mtu mmoja mmoja tuwaite kwa pamoja ili tuje tugawiane hizi zana ambazo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa. Alafu sije ukalia machozi ukipata haya mabegi yametoka machache yatakayokuwa yanabeba zana, na humu ndani ya mabegi kuna vitu ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetuwekea humo ndani ili usije ukafanya kazi kama mtazamaji. Unatakiwa ufanye kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zimewekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imetupa accreditation au imetupa kibali. Kwa hiyo hapa kuna regulations, kwa Kiswahili ni nini?
Kanuni.
Kuna kanuni zipo za Kiswahili na zipo za Kiingereza. Alafu hapa kuna sheria yenyewe. Hiki ni kizuri kweli. Hawa viongozi, hivi vyama vyote ambavyo vinashiriki kwenye uchaguzi wa mwaka huu, viongozi wao walishiriki
Sign.
kusaini haya maadili ya uchaguzi, ili utakapokiuka usije ukasema kwamba mimi sihusiki. Unasaini ili uweze kuyafuata. Kwa hiyo ni kitu ambacho viongozi wetu hapo mwezi Juni waliweza kusaini. Ilikuwa tarehe, sio Juni, ilikuwa tarehe 27 mwezi Mei mwaka wa 2020. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tumepewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili tuweze kuwapa wale watazamaji wanaotoka kwenye shirika letu na shirika lolote ambalo limepata Accreditation au kibali cha kutazama uchaguzi kwa mwaka 2020 kwa wakakubaliwa na watu wao. Yani kuna kukubaliwa ngazi ya shirika, afu kuna kukubaliwa kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu shirika kama shirika linahuishwa na wale watu walioko ndani yake. Sasa yule mtu mmoja mmoja, ndio maana mnaona tulikuwa tunawasumbua kwa utaratibu kamili, tunaomba taarifa zenu zilikuwa zinakwenda tume moja kwa moja. Sasa tukishawapatia hizi, hatuwezi tu kuwapatia mnaenda kufanya nini. Inabidi mpate maelekezo ya namna ya kufanya kazi. Tume imetoa maelekezo, na sisi kwenye kutoa elimu ya mpiga kura tunafanya kazi kwa niaba ya tume, kwa sababu tume inatakiwa itoe elimu ya mpiga kura. Elimu ya kutoa uraia huwa ni kazi tu imetawanyika ya hata asasi za kiraia, hata serikali zenyewe, lakini habari ya elimu ya mpiga kura ni kazi ya tume. Sasa kwa sababu tume kutokana na rasilimali watu walionao kwamba hawatoshi hata rasilimali fedha saa zingine, kwa hiyo huwa inakasimu hii kazi, inafanya kwa kushirikiana na wabia mbalimbali wa uchaguzi, tukiwemo asasi za kiraia. Utakuta katika mambo ya elimu ya mpiga kura, ukienda jeshi la polisi na wenyewe utakuta wanafanya elimu ya mpiga kura kwa sehemu yao. Ukienda kwa watu wengine wanafanya elimu ya mpiga kura kwa sehemu yao. Ukienda TAKUKURU wanafanya elimu ya mpiga kura kwa sehemu yao. Ukienda kwa viongozi wa dini wanafanya, yani makundi tofauti tofauti, wale wabia wote au wadau wote wa uchaguzi, kila mtu ana sehemu yake ya kutilia mkazo, ana sehemu yake ya kuwajibika ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru, haki, mimi niongeze na wa amani.